Hapa tu wiki mbili tatu nilikuwa na kongamano la wanawake Union ya Kusini ya Tanzania, tulikuwa pale Dodoma. Anapoelezea wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa nguvu ya tai. Nikanaelezea kwa nini tai kama mabawa ya tai. Yaani tai akiona dhoruba, kimbunga, mvua yenye radi na ngurumo, kwake hiyo ni lifti. Anakwea juu, alafu anasubiria dhoruba, kisha anakaa juu ya dhoruba. Yaani yeye saa hizo haruki, bali dhoruba ndiyo inambeba. Wewe unachukia lift, unachukia lift. Mungu anaporuhusu hizo ni lifti,
O jamani,
kwa sababu kama ni kifo, kifo sio mwisho, bado atanifufua.
kila kiumbe
Ndio maana anasema wewe mwaminifu mpaka. Ikiwa njaa inatufanya hatuwe waaminifu, anaturudisha kwa yule anayeitwa Esau aliyekana uzao wake wa kwanza kwa sababu ya chakula.
O jamani,
Mungu anatufundisha. Ndio maana aligeuza wana wa Israeli wakaishia kunung'unika, hawakufikia kwenye tumaini, wakasinzia, wakafa jangwani bila tumaini. Na ndio hayo mahubiri ya hao wanaojiita wana upako, hao wanaojiita hao wana Roho Mtakatifu, wanaohubiri mafanikio, wanaohubiri sijui utapata watoto, wanaohubiri sijui utapanda kazi kwenye nini, wanachelewesha watu wa Mungu kuweza kukua. Alikuja aliyekuwa anajiita mzee wa Loriondo, walienda hata Waadventista kama nyumbu wa Serengeti. Ruhusu maisha ya kutangatanga, kwa sababu unaenda pale eti upone. Wewe nani alikwambia dawa mpaka upokee kwake? Ni yeye mpaka achote akupatie, na ni shilingi 500, halafu anasema imetoka kwa Bwana. Mungu yupi anayeuza dawa? Kama aliwaambia tu wanafunzi wake swala ambalo ni tiba ya kiroho linalopata watu uzima wa milele, uponyaji wa kiroho, aliwaambia wanafunzi, mmepewa bure, toweni nini? Waadventista walifunga safari, baadhi yao. Na kuna hao wanaojiita leo Tanzania wameiteka. Mungu ameujiza, Mungu wa maajabu, wanakimbilia chupa za maji, chupa za mafuta na nini. Wakija huku watu wanaenda kama kondoo wasio chochote. Na uenda na wewe umo, endelea kutangatanga, hautafika kwenye tumaini.
Onyo la mwisho,
Hautafika. Hautafika. Ndio maana utaona Mkristo mwaminifu, kiongozi mwaminifu, mchungaji mwaminifu anayewaambia watu njoeni, magonjwa yenu yote yatapona, shida zenu zitaisha. Ukimwona huyo mchungaji kwenye hilo kanisa, ujue huyo ni mvamizi, huyo ameshinichi,
onyo la mwisho,
ni mpagani huyo aliyeingia ndani ya kanisa hili. Kanisa hili haliwaambii watu wamjue Yesu, wamuone Yesu, wamsubiri Yesu kwa miujiza.
O jamani,
Ninaelewa Yesu anatenda miujiza mpaka leo, lakini sio matangazo ya kanisa hili. Hebu wewe fikiria, ingelikuwa huyu Yesu anaponya kila anayemfuata, niambie nani angebaki mpagani Songea hii?
Kila taifa,
Kama ukiwa na Yesu uchumi wako unaenda kwenye vilele, mniambie nani angebaki mpagani? Ili kanisa lisingelijaa, lisingelitosha. Yaani hapa ni kweli mkanyagano, ili ujue ya kwamba wote wanaofurika kwa vitu hivyo hawana Yesu, hawana tumaini, wanashadadia vitu vyake, ingawa ni feki, bado hamna chochote. Nilieleza ya kwamba kwa Musa Mungu alidhihirisha njia zake. Kwa hao Waisraeli, maana walikuwa wanashadadia miujiza, waliishia miujiza na walifia jangwani. Kwa maana miujiza, kwa maana uponyaji, kwa maana mambo ya uchumi, kwa maana mambo ya maombezi, na kuhakikisha hivi hautafikia tumaini.
O jamani,
Mateso, dhiki, udhia na hayo yote sio adui wa ukuaji wako wa kiroho, ni rafiki pendwa. Sema anahubiri dini ngumu ngumu.
onyo la mwisho, kila taifa,
Watu wanazungumza na Mchungaji wangu hapa hivi, ningetokea leo nikatangaza nina maji ya upako.
O jamani, kila kiumbe,
Pastor alizungumza Mwambenja hapa kwamba mshukuru mna watu wanaoeleza ukweli wa neno la Bwana.
onyo la mwisho,
Mwadventista akiamua kuchunchura, huo ni kauli ya Wakuria hiyo.
kila taifa.
Watu wanaoenda usiku, hata jua linawaka anajifunika, anajibadilisha kama Sauli alienda kwa mchawi wa Endori. Hamna chochote. Bado Mkristo Mwadventista anashadadia maisha mazuri kana kwamba Yesu hatupatii maisha. Mpaka Yesu akasema, mbona mnahangaika hivyo? Baba yenu anajua mnahitaji hayo yote. Akasema tafuteni kwanza ufalme wa wapi? Hayo mengine tule nini, tunywe nini, tufanye nini? Baba yenu anajua na atawazidishia. Yaani Yesu anachosema ni hivi, katika swala la sala hatazamii watu wagubikwe na mahitaji, ila namna gani wanaweza kupata uzima wa milele. Mwenye sikio asikie.